Namkubali Billnass, Nandy, nani alikufungulia njia liko kwamba bwana njoo mwanangu nitakuwa usimame kwenye stage.
Walionifungulia njia ni Billnass na Nandy, wanandoa wawili hao. Ndio mimi walinifanya na mimi nionekane duniani. Naona ndio walinipa ujasiri. Na nakumbuka pale mimi naenda kwenye show pale nilikuwa sijiamini, nina hofu na uoga, najiuliza tena kuperform vipi, sijawahi kuperform. Naona ila wao walikuja wakaniita kwenye gari, wakaniambia bwana mdogo wangu wewe tulia, hii show ya kwako. Naona yani wewe fanya show kama yani hii ni show ya kwako. Maana ile watu ambao Billnass akawa amenionyesha ile, kuna clip moja ilikuwa inaita tunamtaka, mashabiki wanaimba Dogo Rema, tunamtaka Dogo Rema. Mimi ile ndio nilipoona hivi vile ndio ilinipa nguvu, nikasema kumbe mimi nikaenda kuwarusha vyovyote tutaamsha. Ndio mimi kitu ambacho kilinipa ujasiri na moyo. Ndio maana nilipofika stage sikuwa na uoga wote, nikafika nikaruka mambo yetu nini nini tukaondoka. Yeah.
Ila yani ndio msanii mkubwa ambaye ulisimama naye kwenye stage Nandy.
Nandy wote, Nandy, Billnass, Whozu, unaona yani wasanii ambao nimesimama stage moja kuna Nandy, Whozu, Billnass, nani mwingine? Na nani Zuchu naye tulikutana Mkapa, na nani Divorce naye akanikubali, tumekutana mara kibao, tumekutana Dodoma kwenye stage, kwenye na wapi na kwa Mkapa, yani tumekutana sehemu nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Tukija kushikilia kwa Mkapa hapo hapo, ilikuja kupostiwa kwamba itakuwa perform kwenye Yanga Day, afu kuja kuonekana kwenye show, ilikuwaje?
Yaani sio kwamba sikuonekana pale pale, meneja wangu Doto Magari ndo alichanganya ratiba. Show ilikuwa ni saa 7. Yeye akawa anajua ni saa 1 sijui jioni. Unaona? Sasa yani tulikuja kuambiwa mbona mjatokea mpaka sasa hivi uwanjani na msanii anatakiwa perform. Ndio maana sikuperform kutokana na yeye kutokufuatilia muda. Ndio kile kile tunarudi pale ambapo nilikuwa nakwambia yule sio mtu wa muziki, ni mtu wa biashara. Kama ningekuwa mtu wa muziki angekuwa yuko na yani na muziki tu, anadili na muziki wangu, na ratiba, naenda kuperform saa ngapi, yani natoka hapa naenda wapi, ndio hivyo yani. Yeye sio mtu ambao wa muziki, ndio maana ile siku ya Yanga Day mimi siku perform, nilichelewa kutokana na yeye hakufuatilia muda na yeye ratiba zote, ndio mawasiliano yote alikuwa nao yeye. Na mimi nilikuwa sina uwezo kujichukulia. Bwana tafuteni mmoja kwa moja mimi. Kama ningetafuta mimi kwa mimi bwana njoo, hata wangeniambia njoo saa 4 mimi ningefika pale saa 4. Kwa sababu mimi nafanya kitu ambacho nachokipenda na kinaniingizia riziki. Kwa hiyo nisingepuuzia. Ningeenda kufanya. Unaona, lakini yeye kutokana na kazi nyingi na biashara zake. Kwa hiyo mimi muda alikuta na usahau muda wangu wa kwenda kuperform. Nimeenda pale uwanjani pale, nimeenda, si tulikutana, nikakutana Divorce pale, tukapeana nini, tukasalimiana. Watu wengi walinifuata pale, kwa nini ukuperform moja mbili tatu, ila sikuwa na majibu. Nitamani yeye ndo awajibu, kwa sababu yeye ndo alikuwa anautunza muda wangu wa kwenda kuperform. Yeah.
Kushikilia Nandy ana jukwaa lake inaitwa Tunaondoka Festival. Unatamani tena akualike kwenye jukwaa lake tena?
Yaani round hii tena sio kwamba natamani, namuomba. Sio kwamba eti kutamani tena, kutamani sitamani. Yaani mimi nitamtafuta. Unaona, nimejaribu kumtafuta lakini najua yupo nje. Kuna mtu ambaye aliniongea naye akasema bwana wapo nje na mume wake Billnass. Kwa hiyo wasubiri wakija watafute, kama watakusupport kwa hilo basi tutakuwa pamoja. Yeah.
Okay. Tuje tuangazie ngoma yako ya fashion. Fashion, filter.
Filter.
Filter inafanya vizuri sana by the way. Idea ilikuwaje mpaka kusema ngoja nitumie, nitulie, nitoe kitu cha filter ili Watanzania wanaopenda kutumia hizi simu kwa kutumia filter ili waonekane wazuri, waenjoy na hii kitu hiyo.
ila kwa wabovu. Yaani filter unajua ni wimbo ambao tu yani ilikuwa yani tulienda studio, kuna wimbo wangu ambao nilikuwa nataka kurekodi. Unaona?
Kabla ya filter.
Kuna wimbo ambao nilikuwa nataka kurekodi. Ila sijawachia mpaka leo upo ndani. Naona sasa ile DJ akaona hivi kama akaplay beat fulani noma sana, yani eti DJ nani producer. Unaona akaplay beat moja hivi hatuwezi kupata kitu hapa. Unaonaje tukianza leo ile beat? Da kweli Mungu sio Asumani, tukaanza kulichekesha ile beat mpaka kupata kitu kama filter. Kwa hiyo ilikuwa ni mizuka tu, maana yani filter ilikuwa haipo hata kwenye mpango wa kurekodi, ila beat ilivyogongwa pale na watu tukapata mizuka tukarekodi.
Okay.
Yeah.
Maana filter ni nini? Maana Watanzania wengi wanajiuliza why Dogo Rema filter ni nini?
Yaani filter ni kitu ambacho kinatengeneza sura. Unaweza wewe ukaweka hapo kama mzungu filter. Wanaona tu ule ni mama, lakini kwenye filter anaonekana binti mdogo wa 2000. Ndio maana hapo mtoto kanifollow nikazani wa 2000.
Unawatukana watu hapo.
Ile live kukutana naye wa 1200. Yaani mtoto kakufollow wa 1000 wa 2000, unaona huyu ni mtoto wa 2000, alafu naenda kukutana na sura ambayo kweli ndio lile mshangazi sasa la 1200 hiyo.
Mshangazi.
Ambayo ilikuwa anasema mshangazi huyo alio nicheki ndo yani ndo idea hiyo, aliponicheki ndo idea ilitoka huko huko. Yeah.
Kwa hiyo alivyokucheki mshangazi akaona mimi napita nayo hii.
Yani wazo likaja kweli, hizi filter hizi zinawaponza watu wengi sana. So kwamba ni wao kweli wanapigika ujue. Mtu anaenda kukutana na sura haieleweki. Sio mchezo.
Noma sana. Eh bwana, tuje tuangazie pia mshangazi. Kuna mshangazi nasikia unaishi nao lakini sasa hivi kama umeukataa hivi.
Hamna ule mshanga si ndo ni wimbo huo kwenye filter, yani ulinichekesha, yani ulinicheki, unaona DM hizo bana, moja mbili tatu, alafu sura, hebu ngoja nikuoneshe kwenye simu.
Unanionyesha kabisa.
Oh, ukimwona hasa, ukimwona live, ngoja nikuoneshe hapo.
Noma.
Unaona hapo? Si data ipo kweli. Au bando lenyewe msanii sina, maisha magumu. Sio mchezo.
Kwa msanii maisha magumu rafiki yangu mpaka unakosa bando. Simu nyingine si ya angalia.
Hii hapa ndio ina nani?
Ina ndio hiyo ina hiyo. Sawa, nionyeshe kwanza ile mshangazi huyo, tuone mshangazi.
Si humo nimemsave nani?
Kumbe umemsave kabisa.
Nilikuwa nimemsave ila sikumbuki.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.